Nirudie tena kueleza kwa kifupi juu ya commitment ya serikali. Serikali ilikiri kupokea maoni ya wajumbe wote na kwamba tutakwenda kufanyia kazi. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, ninapozungumza leo saa 8 kikao cha kwanza kwa ajili ya kujadili juu ya jinsi gani serikali inakabiliana na tatizo la ajira kinakwenda kuanza chini ya uongozi wangu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amenikasimia mamlaka hayo niweze kulisukuma mbele jambo hili la ajira la vijana. Pili, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwenye swali lake namba 2 juu ya commitment ya serikali. Kwa maelezo yaliyotangulia niliyotoa hapa, ni wazi kwamba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejidhatiti kuhakikisha kwamba inakabiliana jambo hili, na tuko bega kwa bega naye Mheshimiwa Rais, sisi kama watendaji wake, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuliaddress jambo hili na kulitafutia mwarobaini wake.
Mheshimiwa Jane Jerry Ntata.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya serikali. Je, sasa kwenye Ajira Portal ni lini mtaongeza key ambayo itapiki yule kijana ambaye amejitolea ikawa ni sifa ya nyongeza katika kuajiriwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jane Mary, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba kurejea tena kwenye maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri wakati anafunga mjadala wa hoja ya wizara yetu wakati wa bajeti. Alieleza na naomba nikoti tena ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri alieleza serikali imeyachukua maoni yote yaliyotolewa na wabunge na kwamba tunakwenda kuyafanyia kazi, na utakapofika muda wa kuwashirikisha wabunge kama wadau wa kutoa maoni juu ya mfumo mzuri wa kutoa ajira kwa vijana wetu ambao mawazo mazuri kama yanayotoa Mheshimiwa mbunge yataingizwa ndani yake, tutakuja kulishikisha bunge lako Mheshimiwa Spika, na wabunge watapata nafasi hiyo ya kueleza yale ambayo yote wanayotaka yaingie katika mfumo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.